Another victim is here, guys. Aki, hebu tuache tusikule pesa ya mtu. Ah, watu nyinyi watu wenye mko Kenya, please please, acheni kukula pesa za watu. Sisi wenye tuko hapa Gulf, tuko na njia mbaya. Hebu angalia another victim yenye watu wamekwamana juu ya pesa. Yaani mtu anakula pesa ya mtu akiomba msamaha, akiomba hizo pesa hataki kutoa. Hebu angalia sasa situation yenye ako sasa. Hebu angalia vile wako, eh? Tumetoka huku tukienda huku, tunatoka huku, mtajua mjui round hii. Round hii sisi hatutaki mchezo, eh? Angalia, Unakataa kutoa pesa sasa. Saa hii angalia, utatoa hizo pesa ama utashinda hapo ukikwamana hapo, hmm? Mtu akiambiwa vizuri atoe pesa, hataki kutoa pesa. Akiambiwa vizuri atoe pesa, hataki kutoa pesa. Kwani atafanywa aje? Eh? Huyo mtu anataka kufanywa aje? Hmm? Si mtu aende kwa mganga amfanyie hiyo kitu, ndio nini? Ndio atoanishwe. Ndio nini? Ndio atoe hizo pesa, eh? Yaani mtu anashinda akinini, akikupigia kelele, ukimwambia atoe pesa. Unajua wachuangi uchungu yenye tunasikia wenye tuko hapa Gulf, hawachuangi, wanadhania mtu akienda abroad ni raha tu. Yaani Alafu mtu anakula pesa. Wacha wasikie uchungu. Wacha wakwame, wakwamwane, wakwamiane. Wakwame, wakwamwane, wakwamiane kabisa kabisa. Eh, kabisa kabisa. Wakwame, wakwamwane, wakwamiane. Hmm? Hakuna upembelezi hapo, hakuna kunini kuonea mtu huruma. Unaonea mtu huruma akikurudishia pesa zako. Sasa mtajua mjui. Watu wamebadilika, dunia imebadilika sasa. Hakuna kukula pesa ya mtu, hakuna kukaa na bibi ya mtu. Ukijaribu hivi hata kidogo. Nowadays watu wamechanuka. Nawaambia hivi, mtajua mjui. Mtajua mjui, raundi hii ni kubaya. Wacha kukula pesa ya mtu. Eh? Raundi hii ni kubaya. Ni kubaya kabisa. Hmm? Ni kubaya kabisa.